Mtama 4G ni mtaalamu wa kuuza pikipiki pamoja na magari. Tunamkaribisha yeyote yule anayetaka pikipiki au gari, zinapatikana kwa Mtama 4G. Pikipiki unapata kwa bei nafuu, sawa, kuanzia 800,000, 900,000, milioni, sawa, milioni 1.5 unapata pikipiki safi kabisa, pamoja na gari kama hizo unaziona zipo Mtama 4G bila shida yoyote, zinapatikana maeneo ya ofisi ya Mtama 4G inapopatikana, sawa, inapatikana Chamazi, sehemu moja inaitwa Bamia, pembezoni na uwanja wa Azam Complex. Ukishuka uwanja wa Azam unaona bango letu la Mtama 4G. Tunatuma, tunaagiza mikoani popote pale ulipo. Utachukua namba za Mtama 4G, utapigiwa popote pale ulipo. Mauzo yanafanywa njia ya mtandao, sawa, na gari itakufikia popote pale ulipo. Mkoa wowote ule wa Tanzania unapata ulipo na Mtama ipo. Karibuni sana.
Ninaamini na wananchi nawaahidi kitu kimoja.
Ndiyo mwenyekiti.
Ndio.
Mimi kuhusu jambo lenu nitalifanyia kazi.
Ndiyo mwenyekiti.
Na kuhusu Huseni ni rafiki yangu, hawezi akanisumbua yule.
Ndiyo mwenyekiti.
Nyewe hamjanichagua bure.
Kweli mwenyekiti.
Ndio.
Kura zenu mlitoa kwa moyo mmoja.
Ndiyo mwenyekiti.
Sana.
Yule ni rafiki yangu, nimempokea mwenyewe
Ndiyo mwenyekiti.
Ndio.
na hawezi akanishinda. Mimi nitalifuatilia hilo jambo kwa kina zaidi.
Safi. Safi sana.
Mimi t-shirt yako ulionipa sijaipenda.
Kwa nini sasa?
Haya.
Sababu nzuri tu. Sababu mbona pale zilikuwa nyingi.
Sasa si mwenyewe ndo nataka mimi nichukue hii wakati mimi.
Ah. Poa. Tuma. Umeona yule chizi?
Umeona?
Hey, yaani yule chizi kila siku mimi nikiwa na wewe. Yaani lazima anikimbize. Lakini nikiwa mwenyewe anikimbizi. Sasa kuna siku nilikutana naye njiani, yaani nikampiga sana, nimempiga sana sana. Sasa shangaa akomi. Umeona? Umeona?
Waboko unaenda wapi?
Kwa shida gani kwani huyo?
Wewe vipi mbona unapenda kufuatilia maisha yetu? Waboko mbona unakuwa hivyo lakini?
Mkuu, tunaona anatuita vikao vya hapa mtaani. Huoni kama tunacholeshana?
Ni kweli tuna haki ya kucholeshana. Kazi iliyopo ni kubwa, yaani vita tuliokuwa nayo sasa hivi, ambayo vita haijulikani itaisha lini. Yule mtoto ni mtu mzito sana, au uongo jamani?
Kweli mkuu.
Anatudhalilisha yule hapa mtaani.
Ndio mkuu.
Sawa.
Kwani jana kimewakuta nini? Maana uliaga ulikuwa unaenda kumuonesha yule mtoto.
Mtihani tuliokutana nao, hayo makombora tuliokutana nayo ni mazito mno.
Yaani mimi nimepigwa shoti mpaka mwili wote unaniuma.
Huyo hapo. Yaani mimi nimekomaa tu kwa sababu ndio mwanaume, ila tunapanga miundombinu, haiwezekani. Ni lazima tuhakikishe Ile familia inahama kwenye huu mtaa. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Fanya hivyo mkuu.
Tujitahidi wahame kabisa kwenye huu mtaa.
Ndiyo mkuu.
Yule atatumbua sisi.
Sana.
Sawa? Kwa hiyo hapa cha muhimu kama vile mwenyekiti tushaongea naye ili wahame, lazima tukamilishe malengo yetu.
Ndiyo. Sawa sawa.
Sawa? Haiwezekani mtoto mdogo kama yule hata hapa kiganjani ajaye anafufuka hadi simba.
Ndo hapo mkuu.
Hadi simba.
Hadi Simba
Ash, simba unaambua bonge la simba.
Simba.
Hey. Sasa basi kinachoniuma sana yule mtoto anajuaje eneo letu tunalofanyia kazi?
kajuaje?
Sasa hilo swali jibu. Unaniuliza kajuaje au mengine anajuaje? Hapa cha muhimu ile sehemu tuame au tupumzike ndani ya siku 3, tusikae kikao pale.
Ndiyo mkuu. Sawa sawa mkuu.
Vikao vyetu viwe vya dharura tu hivi, pa tumeondoka, pa tumetawanyika kama hivi tunavyokutana, sawa?
Ndiyo.
Kweli inabidi ufanye hivyo, la sivyo tutaumbuka hapa mtaani.
Sana.
Tutaumbuka kweli. Na hili limeisha, si ndio?
Ndiyo mkuu.
Waga hatuongei sana, tutawanyika, kila mtu aingilie njia yake.
Sawa sawa. Haina shida mkuu. Sawa.
Ah, sawa mkuu.
Sawa.
Wewe kaka nawe unacheka nini?
Wow. Sasa unachikicheka ukijui. Au sio maisha mazuri, mwambie ukweli. Unajiita Tuma, mbona utumi salamu za kweli sasa? Unashindwa kumwambia ukweli kila siku. Wewe unajiita Tuma Tuma. Mbona utumi salamu za kweli?
Sasa maisha yangu yanakuhusu nini?
Unaficha ficha, umwambie ukweli mpaka lini?
Mbona kaka naona kwa mbea mbea, maisha yetu yanakuhusu nini?
Wewe vipi wewe Mbeya Arusha? Unajiita Tuma unashindwa kutuma safari za kweli. Mwambie ukweli, unamuumiza. Boka huwa chinja kabisa. Baba, tuokote maiti.
Wewe kaka mbona unakuwa mbea hivyo?
Arusha Mbeya tujapaona. Hilo kwa heri. Shauri yako na maisha yako mwewe.
Unacheka, si ndio? Yaani unanicheka mimi mtu mzima na mvi zangu, si ndio? Unaona kama vile tayari umeshashinda hii vita wewe. Sikiza nikwambie, hii vita bado mbichi. Yaani ndio kwanza tunaianza na umeichokoza kweli hii vita. Wewe ni mtoto mdogo sana, hata hapa kiganjani haujai wewe.
Nishajua lengo lenu, mnataka kutuhamisha na pale hatuhami mpaka nitake mimi tuhame. Mnaona mmetoka kwenye vikao vyenu, pale hatuhami.
Sikiza nikwambie wewe, sawa? Mimi ndo wa kwanza kuliona jua.
Unaweza ukawa wa kwanza kuliona jua na usishinde vita hii.
Sawa.
Hapo unyayo huwezi kupata.
Huwezi Ehe, bora hata nilivyokuona. Leo ndo umefanya nini? Uone Boka, mbona unapenda kuniharibia mambo yangu wewe? Hivi kwa nini Boka unapenda kunifuatilia maisha yangu? Eh? Hivi unadhani na uchizi wako mimi nitakupenda, nitaendelea kukupenda wewe? Mimi si nishakwambia sikutaki wewe, ulikuwa mpenzi wangu zamani kipindi unajielewa. Sasa hivi mimi sikutaki na ukome kunifuatilia maisha yangu, na ukinikuta na watu wangu ukome kuwakimbiza. Usiku nitakuja kukubonda wewe. Mtizame. Yaani nakwambia sitaki mazoea na wewe. Si umenielewa? Na ukinikuta na watu wangu ukome kuwakimbiza. Unanielewa wewe?
Wetuma. Vipi?
Sio ndugu yako chizi. Yaani ukinikuta na watu wangu nimesimama nao kazi ya kuwakimbiza. Asu mkanye ndugu yako, sitaki mazoea naye.
Sasa huyu si mpenzi wako lakini.
Mimi sio mpenzi wangu huyu.
Sio mpenzi wako. Sio mpenzi wako vipi wakati mimi nilikutokea? Tuma na ukaniambia kwamba mpenzi wako ni Boka, huwezi kuwa na mahusiano na mimi. Sasa kivipi leo unasema sio mpenzi wako kwa sababu ni chizi?
Hivyo Zakoto na akili timamu kweli?
Wewe ulikuwa unajua kabisa mimi na date na kaka yako, alafu tena unataka nitembee na wewe. Hiyo inawezekanaje?
We nini wewe? Wewe umeweza kutoka kakake, unashindwa kumkubali vipi sasa?
Ndio hapo.
Hem, nisikilizeni, mimi sitaki kujua hizo ngonjera zenu. Nataka umkanye kaka yako, akome mazoea na mimi. Na akinikuta nimesimama na watu wangu, akome kuwafukuza.
Eh? Sasa sisi tumkanye vipi sasa?
Nitakuja kumfanyia kitu kibaya. Mimi sijui.
Alafu chengine usichokijua ndugu yangu, toka zamani mimi nikupo najua tu ana chembe chembe ya uchizi. Ila tu sikukwambia hiyo.
Huyo.
Mimi sitaki kujua hilo, ila ndio hivyo.
Sitondoke.
Yanauma, yanauma, asikwambie mtu yanauma. Ukiachana, ukiachana na uliyempenda ile sana. Hivi kale kamkumbato ukijaga geto, ndo sipati tena mie. Kitandani mafoto, michezo ya kitoto, ndo tuchezi tena sina. Umewezaje kuishi bila mimi? Hivi umewezaje? Mbona nimeshindwa? Umewezaje? Hey, hivi umewezaje? Hebu niambie. Umewezaje kuishi bila mimi? Hivi umewezaje? Mbona nimeshindwa? Umewezaje? Hey, hivi umewezaje kuwa mbali na wewe?
Datu. Datu.
Nakuja, nakuja.
Shoga yangu, ulikuwa wapi?
Shoga yangu. Mbona nipo shoga yangu, mambo mengi tu, karibu.
Kila nikija hata sikukuti.
Shoga yangu siku nyingine ndo anakaa mama, mimi nakuwa na mambo yangu.
Haya shoga yangu, mimi nataka kitunguu, nataka nyanya, nataka vikorombozo vingi. Nyanya shilingi ngapi?
Nyanya hapa 100, hapa 200.
Naomba za 300 hapa. Na unaniongeza.
Kuongeza sijali. Japo nyanya siku hizi adimu.
Vitunguu
Vitunguu hapa 100, hapa 100, hapa 200, hapa 100.
naomba hilo la 200.
700, 800.
850 na pilipili.
Pilipili 100 shoga yangu. Pilipili zenyewe siku hizi hata hamna.
Shoga yangu, wewe unauenda hizi hela unachakachua. Mamako anatuziaga 50 tu.
Adimu sasa hivi.
Haya sawa, naomba chenji yangu. Haya shoga yangu, kwa heri. Haya, ngoja nikampikie shemeji yako.
Wewe binti,
Abe. Shikamoo.
hivi nikuulize swali.
Niulize.
Hivi ulivyofika kwenye huo mji ulikutana na sisi wenyeji au mlikuja tu kwenye mji wewe na familia yako na katoto kako mkavamia tu kwenye huo mji bila kukutana na wenyeji, si ndio? Eh? Wewe mume wako na hao vitoto vyako, sijui ni mtoto wako, mnaingia tu kwenye mji wa watu bila kutukuta wenyeji. Hmm?
Subiri kwanza nikuulize. We baba, kwani we ni polisi? Ni mwenyekiti au ni mjumbe? Maana sikuelewi.
Leo ndio utavojua mimi ni polisi au ni mwenyekiti au ni mjumbe. Sawa. Wewe na familia yako, huo mchezo mnaofanya sisi tunaujua. Unapokanyaga wewe, sisi tushanenua unyayo. Sijui umenielewa? Hiyo tabia yenu ya kupaapaa usiku na familia yako, kazi unayo. Yaani vita mlioianzisha, vita mlioianzisha, lazima mmoja kati yenu apelekwe mochwari. Yesu, umenielewa? Nimemaliza hapo. Yesu,
We mzee vipi? Sijui umechanganyikiwa.
labda amechanganyikiwa babu yako.
Dada, unamwona yule mtoto?
Abe, Ndiyo.
Yule ndo alotuambia kwamba wewe umelogwa na wachawi.
Nini? Mbona mdogo sana?
Ndio yule.
Hebu niitie.
We mtoto, we mtoto, hem ndio kwanza.
Shikamoni.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Hivi unanikumbuka kweli?
Nakumbuka dada yako kapona.
Kumbe unamjua?
Eh, namjua.
Asante kwa kunisaidia mtoto, mpaka leo nipo hai sijafa.
Wa kumshukuru sio mimi, mshukuru wa mko wako na mdogo wako.
Ila hata wewe umechangia, maana ndio uliotoa taarifa.
Mshukuru na Mungu wako.
Sawa, asante.
Haya.
We mtoto, naomba kukuuliza, hivi wewe ni nani na haya yote uliyajuaje?
Mi nimeshakupa msaada, haina haja kunijua mimi ni nani wala haya yote nimejuaje.
Kwani mtoto ni nani?
Sijui, mimi kwa mara ya kwanza nimemwona msibani.
Ana maajabu. Na anakaa wapi?
Mi sijui, alafu cha kushangaza ni mtoto mdogo
Ila tu tumshukuru Mungu, maana ametusaidia sana.
sana. Cha muhimu ni kumshukuru Mungu.
Unaona, maana bila yeye.
Sijui ungekuwa.
Unamchekea nani? Tizama sura lake vile. Odi. Odi. Wenyewe mwendani.
Karibu. Wifi. Karibu. Naona leo umekuja kumwona mpenzi wako Boka.
Mimi sijajia hilo hapa. Nimekuja umkanye ndugu yako akome mazoea na mimi, na kama alikuwa mpenzi wangu ni zamani, sio sasa hivi. Sasa mpe taarifa. Nikuta nimekaa na mpenzi wangu Pablo na kumfukuza, mimi sitaki. Siku nitakuja kumpiga na kitu kizito kichwani, mnione mimi mbaya.
Makubwa. Leo hii Boka unamwona hana thamani. Kumbuka kipindi yuko nyuma alikuwa akikusaidia sana na mlikuwa mkipendana sana. Leo hii unamwona hana thamani.
Ushasema uko nyuma. Sasa hivi ndugu yako na uchizi, mimi anahitaji kunisaidia mimi.
Ndio maana kumbe siku ile Pablo siku ile alivyonipiga ndugu yangu kisa wewe. Sasa sikia nikwambie. Siku nyingine mkinipigia ndugu yangu mtanijua mimi nani. Nani?
Utajua mwenyewe na huyo ndugu yako, ila sitaki mazoea naye.
Ndio nishakwambia.
Umewezaje kuishi bila mimi? Hivi umewezaje? Mbona nimeshindwa? Umewezaje? Hey, hivi umewezaje? Hebu niambie. Umewezaje kuishi bila mimi? Hivi umewezaje? Mbona nimeshindwa? Umewezaje? Hey, hivi umewezaje kuwa mbali nawe?
Mkuu. Odi.
Mkuu,
Nao.
Mkuu. Samahani mara moja kiongozi.
vijana wako bwana, tumefika. Vipi mkuu, uchovu?
We acha.
Pole sana na uchovu.
Jua kazi zetu za usiku hizi.
Kweli kweli mkuu.
Kweli.
Kwani ndio hizo tukae hapa. Naona mmekuja kusikiliza wito.
Tumekuja kiongozi.
Ndio. Niliagiza salamu kwamba muje.
Ndiyo.
Na nashukuru mmefika.
Kweli.
Bwana, mimi kuna jambo linanitatiza sana
Jambo gani tena?
kuhusu hii vita yetu. Vita bado kubwa. Sawa? Yaani vita bado kubwa kweli kweli.
Ndiyo.
Kuhusu hii familia hii ya huyu mtoto Karen.
Kale, ndio.
Hii familia bado inatusumbua.
Kweli.
Sawa?
Ndiyo.
Kwa sababu unakumbuka tulienda kwa mwenyekiti
Nakumbuka kabisa.
tukamwambia ile familia kuwa hawatimue wakapange sehemu zingine.
Ndiyo, kwani si waliondoka?
Haijulikani, mimi bado ninawaona mitaani. Yaani bado mitaani ninawaona.
Du.
Sawa?
Ndio.
Sasa kwa sababu tulienda huyu mimi na yule bi mkubwa.
Ndiyo nakumbuka.
Wewe bwana mkubwa haukuhudhuria.
Ndio, ni kweli.
Sasa hawamu hii inabidi wewe ndio uhudhurie.
Ndio kiongozi.
Kwa hiyo inatakiwa safari hii uende wewe. Tukienda sisi atastuka.
Atastuka kweli kiongozi.
Inabidi uende wewe. Sawa? Sasa ukienda pale inabidi uende moja kwa moja umwambie mwenyekiti kwamba mwenyekiti, ile familia ya Nasmi, ile familia ya Huseni inaongelewa sana hapa mtaani kuwa ni wachawi. Na mimi usiku nilivyoamka usiku kwenda kujisaidia nimekuta yule mtoto anatilia dawa yule Karen.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni wachawi wale, isije katokea siku ametokea na hiyo amefanya kitu kibaya kwenye ile familia, Watu wakaonekana wabaya, kumbe ubaya wameuanzisha wao wenyewe.
Ndiyo. Ndio kweli kabisa eh.
Kweli. Sawa?
Sawa kiongozi.
Tena ukaongee kimsisitizo, yani uongee kiukali sana ila akuelewe. Kaongee kiukali, yani kamwambie kabisa kwamba mimi mwenyewe ninahisi kwamba ile familia ndio imemloga kakaangu Boka.
Ndio.
Sawa kiongozi.
Sawa?
Sawa sawa.
Kwamba imemloga kakako nani?
Boka.
Boka. Umenielewa? Ili tufanikishe swala letu.
Ndio. Kweli.
Basi
Na uchu.
uchu lazima kiongozi.
Mimi nina uchu kweli kweli.
Lazima mkuu. Una uchu na nyama.
Ash. Kwa hiyo hilo swala lifanyie kazi.
Uchu lazima kiongozi. Basi sawa kiongozi, nikutoe tu wasiwasi.
Ndio.
Mimi nitaenda nitakamilisha zoezi lako fresh na kila kitu kitakaa sawa.
Ndio. Mimi nakukubali.
Sawa kiongozi.
Waga uniangushe.
Sawa sawa.
Labda kwa hili. Na wewe bwana mkubwa.
Ndio kiongozi.
Swala letu la kafara liko pale pale.
Naelewa kabisa, naelewa.
Sio umenielewa?
Ndio.
Bado liko pale pale.
Pale pale.
Usizani yule dada akafufuliwa kwamba swala halipo. Bado mimi naendelea kuumiza kichwa na kuandaa miundombinu mingine. Nachanganya changanya mizizi, miti, majani ili tufikie mwafaka wa kulitimiza hili swala.
Ndio. Kabisa.
Yaani katika watu ambao wanapenda nyama ya binadamu, mimi napenda nyama ya binadamu.
Wewe. Ah, mimi namjua kiongozi bwana.
Napenda nyama bwana.
Ah, kweli.
Nyama ya binadamu tamu.
Kweli kiongozi.
Yaani wana haina haja ya kuweka chumvi, chumvi iko mle mule yenyewe.
Ah, yenyewe hivi.
Kweli
Yaishie hapa.
Ndio.
Yaishie
Hapa hapa.
siku zote mchawi kama jambazi, hata apigwe vipi siri hatoi.
Siri muhimu.
Kwa hiyo tawanyike.
Basi sawa kiongozi, ngoja tukuache bwana. Ah, endelea kula.
Hivyo wewe mtoto Karen mwanangu, ulikuwa wapi? Na kutafuta huko nje kote haupo, ulienda wapi?
Nilikuwa nacheza na kina Sanili.
Tena, yaani wewe mtoto huchoki kucheza na wanaume. Kila siku nakwambia nini? Eh? Kila siku wewe ni kazi ya kucheza na wanaume, hata muda wa kujisomea huna. Unanitafutia balaa na babako eh?
Nilisoma mama.
Hivi kusoma nachoka mtu mwanangu?
Hachoki mtu.
Sasa kwa nini ukirudi shule?
Hodi.
Karibu.
Mke wangu.
Karibu mume wangu. Tena bora hata umerudi.
Yaani sauti, yani sauti. Mbona sauti kali hivyo? Mtaa pili kule.
Mwanao huyo ndo anafanya mimi naongea muda wote. Yaani mwanao karudi shule tu kaenda kucheza.
We Karen.
Sawa baba.
Maraba. Wewe ulienda wapi?
Nilikuwa nacheza.
Unashindwa kusoma unaenda kucheza.
Mjibu babako, si unapenda kucheza na watoto wa kiume?
Unashindwa kusoma unaenda kucheza. Eti.
Nishasoma.
Sasa kusoma nachoka mtu mwanangu. Sisi wenzio yetu ashatuishia.
Sasa kama alikuwa ameshamaliza kusoma, kwa nini asiende kucheza?
Wewe tena.
Piga kelele paka mnasumbua majirani bwana. Vipi?
Poa.
Kama za kula nini?
Tumekula.
Ameshakula ndio maana mnapata nguvu ya kupiga makelele.
Jamani. Mwanaume una hila wewe. Kwa hiyo tukioga tujashiba hatuongeaji. Kosi.
Yaani mngekuwa mjala msingepiga makelele kama hivi.
Haya, tuachane na yote haya. Alafu kingine mume wangu. Mimi hata sielewi mtaa unatutafutia nini. Muda natoka enda kununua vitu gengeni. Nimekutana sijui na libabu gani, sijui libaba linakaa huko mtaa wa pili. Likanisimamisha, si likaanza kunifokea, sijui linaniambia sijui wewe umevamia mtaa na familia yako, hiyo tabia ya kuruka usiku. Sijui mnaruka usiku, sijui na nitawakomesha, sijui vita mlioingia. Mimi mwenyewe sijamuelewa kabisa.
Tabia kuruka usiku.
Ndio. Mara sijui nitakuja kuwaonyesha, lazima mmoja wapo aende monchwari.
Baba gani huyu?
Mweusi mweusi hivi, anapenda kunyoa nywele zote. Yaani hata sijui kamaanisha hivi nini kuongea hivyo. Alafu sina hata story naye. Mimi namuonaga onaga tu anatokea hapo mtaa wa pili.
Sasa huyu mtaa unakutakia nini?
Mimi hata sielewi mume wangu. Yaani mtaa mimi nimeuchoka, nimeuchoka.
Baba, sio kila akutangaziaye vita na uwezo wa kupambana na wewe. Pengine amekujaribu, amekushindwa, ameamua kukutishia vita.
Unamaanisha nini?
Acha tuangalie kaka mchezo kanaishaje.
Pablo, nilikuwa nakutafuta. Samani.
Bila samani.
Sasa hizi Pablo.
Safi kabisa.
Kwema.
Wema.
Samani, nachotaka kukuambia. Najua utakuwa ufurahishi nacho.
Sawa, kuwa huru. Niambie tu.
Eti una date na Tuma?
Tuma ndio ni mpenzi wangu. Kwani kuna shida yote?
Kuna shida ndiyo. Hivi unajua kama Tuma alikuwa na mahusiano na Boka kabla ya Boka kupata uchizi wake?
Tuma gani namzungumzia? Tuma huyu huyu niyemjua mimi au Tuma mwingine namzungumzia?
Tuma huyu unamjua wewe. Ndio maana kila akiwaona sehemu anakuwa anawakimbiza, anataka kuwapiga kwa sababu anampenda sana Tuma. Kuna siku nakumbuka nilikukuta unampiga Boka. Boka anampenda sana Tuma. Nimekutana na Tuma kanishtakia yote na akasema atamfanya kitu kibaya ndugu yangu. Sasa nakuambieni hivi, sitaki kugombana na nyinyi, tunaheshimiana sana. Mkimfanya kitu kibaya ndugu yangu, mtanijua mimi nani.
Ndio maana wachizi mimi kila saa yani akiniona ananikimbiza. Asiyefaa kafaa wema akiba. Wanawake hawa. Ila fresh.
Udugu wangu vipi?
Poa, mzima.
Mimi mzima, sijui wewe hapa na wapi?
Hapa nilikuwa naelekea huko mbele huko.
Haya, mimi ngoja niwahi nyumbani.
Haya, lakini Makare ni juzi, unakumbuka ulivyokuja gengeni pale? Wakati unaondoka kama nilikuona kuna mbaba kakusimamisha hivi, mlikuwa mnazozana zozana, mlikuwa mnazozana nini?
Wewe ndugu yangu, wewe acha tu. Mimi yule mbaba hata sijui katokea wapi. Kurupu kurupu tu kanisimamisha anza kuniambia sijui oh, mmehamia mtaa, sijui hamjaonana na wenyeji, sijui kitu gani kitu gani. Mimi hata simuelewi alikuwa anamaanisha nini.
We.
Wewe acha tu ndugu yangu. Kaanza kunifokea pale mbele za watu. Sijui yule baba ni sijui ni mjumbe, sijui ni mwenyekiti, sijui.
Yaani ndugu yangu, huu mtaa kuna watu wana husda. Kuna watu ni wanafiki ndugu yangu. Ndio tushawazoea sisi tunaishi nao, utafanyaje tena?
Ndio hivyo na mimi nitawazoea.
Haya.
Ngoja basi mimi nikuache.
Haya, baadaye tutaonana.
Haya.
Haya.
Dada samahani.
He, kumbe wewe mambo.
Poa, shikamo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Fanya juu chini mumhamishe dada yenu.
Kwa nini tumhamishe?
Wachawi wamepanga lengo lao tena la kwenda kumuua ili wamle nyama.
Hivi hawa wachawi wana lengo gani na dadangu? Samahani, naomba nikuulize, hivi wewe unaitwa nani?
Naitwa Karen.
Ila Karen, sawa unatusaidia. Hivi wewe haya mambo yote umeyajuaje? Pamoja na umri wako kuwa mdogo, hivi wewe ni mtu wa aina gani?
Mimi nimewapa msaada, ila usimwambie kaka yako, hana uvumilivu na anaweza akakataa.
Feti. Feti. Laila.
Abe. Mjomba, kumbe wewe. Shikamoo.
Marahaba. Hivi Feti yuko wapi?
Yupo ndani kapumzika.
Anaumwa au?
Hamna, kaona tu akae ndani sababu ya maneno ya watu huko mtaani.
Wewe inamaanisha kanikasirikia dini, mbona naita itikie?
Hamna, kapumzika tu. Alafu mjomba, kuna kitu nataka nikwambie. Mjomba, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Nimekutoa pale ili Dafeti asisikie, atajisikia vibaya.
Sawa.
Muda sio mwingi nilikutana na yule mtoto wa siku ile pale njiani. Akaniambia tumhamishe Dafeti hapa, tumpeleke mbali kwa muda kidogo, maana wale wachawi watakuja tena kumsumbua.
Mtoto gani kwani?
Yule mtoto alikuja kwenye msiba akaniambia tusimzike Dafeti mpaka masaa 72 yapite.
Ah, hivi anakaa wapi?
Tu mimi mwenyewe hata sijui.
Sawa, tuachane na hilo. Inabidi tumpeleke Tanga kwa bibi yake Andeni. Ila usimwambie kaka yako.
Sitamwambia maana hata yule mtoto naye ameniambia hivyo hivyo nisimwambie kaka kwa sababu kaka hana uvumilivu.
Basi sawa, wewe nenda kalale, kesho asubuhi utajua nakuja kuongea vipi. Sawa?
Sawa.
Haya, usiku mwema.
Na kwako pia.
Ndugu.
Karibu.
Shemegi kwema?
Kwema za saizi?
Ah, salama kabisa.
Salama, karibu.
Ah, mimi hata siingii ndani shemegi yangu. Mimi na shida na huyu mtu yupo.
Yupo ndani huko.
Bana, hebu muite bana, na mawili matatu ya kuongea naye.
Mume wangu naitwa huko nje.
Ah.
Ah, niambie ndugu yangu.
Ah, Dazoni.
Kwema kabisa.
Ah, wema, karibu ndani bwana.
Naona wazidi kupendeza tu.
Ah, karibu ndani mwanangu.
Ukiangalia hali ya hewa nini?
Ah, si unajua mvua zinanyesha nyesha at least da jua liko kali rafiki yangu.
Ni kweli bana.
Karibu ndani mama mtu anapika pika.
Mimi siingii ndani bana, na mambo ambayo yamenishika hapa.
Ah?
Ewe ndugu yangu bana, hebu njoo kidogo tuongee nje.
Ah, sawa bwana. Wife anapika pika, uingia ndani. Pige msosi kidogo.
Hayo nini tena ndugu yangu, wewe njoo tuongee kwanza bana.
Ah. Bwana karibu ndugu yangu.
Ah, ndio kama hivyo nishakaribia. Lakini mimi na makubwa sana amenileta hapa ndugu yangu.
Makubwa? Makubwa gani hayo?
Ndugu yangu, kuna mambo hapa mtaani yanaendelea.
Mambo gani hayo?
Yaani ni makubwa kuliko yale yaliyokuwa ya zamani. Bana, kuna stori zinazagazaga mtaani. Wewe na familia yako ni wachawi.
Lazoni. Mimi mchawi?
Mimi nimeshangaa kama ulivyoshangaa wewe ndugu yangu.
Lazoni. Mimi kwa jinsi unavyonijua, mimi na uchawi wapi na wapi?
Hadi kikubwa rafiki yangu, chaji uendelee kuwa makini. Kwa sababu wananchi hizi tapakatapaka walizozianzisha huku mtaani sio nzuri katika maisha ya sasa. Na mimi nikiwa kama mwenyekiti nimeshangazwa kama unavyoshangaa wewe rafiki yangu. Toka na kujua sijawahi kuona kwamba una uchawi, una aina yoyote, yani hata kigezo cha uchawi. Tena wewe na familia yako ni watu ambao mmetulia, mna sifa nzuri hapa mtaani. Nashangaa leo zinatoka taarifa za ajabu ajabu.
Sasa wamekwambia mimi ni mchawi. Kwa hiyo wamekuja ni wangapi? Au ni mtu mmoja? Mimi sijaelewa. Au wamekuja wengi?
Afadhali hata wangekuja mtu mmoja, wamekuja baadhi ya watu kama watano, watatu, wanne.
Hebu najaribu kufikiria, labda yale maneno uliniambia siku ile kwamba Karen alikuambia kuna dawa nyumbani kwako, enda ukayaongea watu wakasikia, ndio wanahisi labda mimi ni mchawi.
Hapana, hapana, maana jambo la Karen sikulibeba, japo aliniambia vitu ambavyo niliona kweli vimetendeka, lakini ni kama mwanangu, nilimchukulia kama mwanangu. Mimi siwezi nikachukua maneno yalikuwa yule ni mwanangu, Karen ni mwanangu, na alichokisema Karen kilikuwa kina ukweli ndani yake. Lakini mimi ninachohitaji ndugu yangu, uwe makini.
Tuma.
Abe
Nimekuita hapa kwa jambo hili moja.
moja,
Kwanza, kwa nini unidanganya?
nikudanganye nini tena mpenzi wangu?
Fanya hujui. Yaani wewe ndio utoke na ule chizi, si ndio? Yule boka. Kwa nini usiniambie?
Hamna, yule alikuwa mpenzi wangu zamani na sio sasa hivi.
Sasa nikwambie, mtaa mzima unajua. Mpaka mimi nimefuatwa hapa na watu waje kuniambia kwamba wewe ni mpenzi wako. Kwa nini unifiche sasa?
Nimekwambia alikuwa zamani na sio sasa hivi. Sasa hivi chizi, mimi siwezi kutembea naye.
Zamani vipi? Zamani vipi? Mimi nichukuliaje?
Naomba nisamehe.
Sasa fikiria sasa. Yule chizi yule kanikimbiza hadi kule. Angenipiga, angeniumiza, ingekuwaje sasa?
Naomba nisamehe Pablo kama nimekukosea. Sitarudia tena.
Ungefurahi, si ndio?
Hapana.
Mimi nichukuliaje?
Ila mimi nilikuwa naona alikuwa haina haja ya kukwambia.
Ah. Poa.
Sasa unaenda wapi na niache hapa mimi peke yangu?
Achana mimi, achana mimi.
Pablo! Pablo!
Mume wangu, mbona kama hauko sawa?
Hivi kwa nini matatizo kila siku kwetu sisi?
Kwani kuna shida gani?
Mbona kila siku maneno? Eh? Hivi huu mtaa unatutakia nini?
Shida ni nini?
Hivi sisi tumewakosea nini?
Sasa sikuelewi una shida gani? Umetoka nje, umeenda kuongea na Shem, umerudi, upo katika hali kama hiyo. Mimi nakuelewa vipi? Kuna shida gani mume wangu?
Hivi unajua maneno aliotoka kuniambia sasa hivi Dauzon?
Hapana.
Dauzon ameniambia kwamba watu wa huu mtaa hawatutaki, sisi ni wachawi, usiku tunaroga, hii familia ni ya kichawi. Yaani mpaka sielewi mimi nimewakosea nini watu hapa mtaani. Wamejikusanya, wameenda kwa Dauzoni. Wamemhadisia kwamba sisi ni wachawi, usiku tunapaa, sijui mambo kibao.
Lakini mume wangu mimi nilikwambia kama nimekutana na yule mbaba, unakumbuka? Nilikwambia lakini ukadharau.
Akiwa hapa mtaani, mwisho wa siku atakuja kutuua. Ila sikia mke wangu, mimi ninachohisi naona Dauzoni anahusika na haya mambo. Kwa sababu gani? Siku ile alivyonihadisia kwamba Karen sijui amemuonesha dawa nini, afu akaikuta nyumbani kwake. Nahisi maneno yaliongeleka akafikia wananchi, ndio wanachukulia sisi kama wachawi.
Baba, Mkubwa Dauzoni hahusiki kabisa na haya mambo. Huu ni mchezo. Mwanzoni utakuwa ni mchungu, mwishoni utakuwa ni mtamu.
Wewe mbona unaongea hivyo? Au wewe ndio unahusika na haya mambo yanaongeleka?
Hapana baba, ukweli utachelewa, lakini utajulikana.
Mjomba, mjomba. Vipi mjomba?
Poa, vipi mjomba?
Safi, shikamoo.
Baba, karibu.
Asante. Sema mimi sikai sana nini mjomba. Hapa kuna kitu hakijakaa sawa ndio maana nimekufuata.
Kivipi?
Kuna jambo ambalo umelifanya mimi sijalipenda kabisa ni mjomba. Umemsafirisha dada, mimi sijapewa taarifa yoyote ile. Afu ukiangalia mjomba wangu wale dada zangu. Hivyo inaonekana kama mimi natengwa jamani katika familia.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani la kutoka huko usiku sasa hivi afu unaonekana umefura kabisa, ni umeongea huku umenuna kwa sababu ya jambo hilo.
Ni lazima nikasirike mjomba, ukiangalia wale dada zangu wewe mjomba yetu. Afu wewe unavyofanya hivyo vitu kimya kimya, mimi bila kupewa taarifa, inaonekana kama mimi natengwa au mimi sifai katika familia hii.
Hivi wewe una akili kweli wewe?
Yangu hayo, mimi naondoka.
Hivi wewe unavuta bangi eh?
Mkuu,
Kiongozi, kiongozi.
No.
samahani mara moja.
Odi odi bwana.
Nilikuwa na kazi kidogo ndani.
Ndio.
Kuna mifugo unanisumbua huko.
Aha, ni kweli.
Ndio mifugo yetu. Vipi?
Ah, kama kawaida.
Sasa mkuu, kuna tatizo limetokea.
Na.
Tatizo gani tena?
Mjomba kamsafirisha dada, na kipindi amsafirisha sijapewa taarifa yoyote ile.
Hujapewa taarifa yoyote
Sijapewa taarifa yoyote mkuu, ndio maana nimekufuata.
au wameshakustukia wewe?
Sina uhakika kama amenishtukia mkuu.
Sasa kama huna uhakika, ndio ujue kwamba wameshastuka ni kitu gani unakifanya, si ndio?
Kweli mkuu, mimi nahisi wameshamshtukia.
Kwa sababu hawezi wakakaa kikao wenyewe wakamsafirisha dadako bila wewe kujua, sawa?
Yeah.
Sawa.
Ila hakuna wasiwasi, tutafanya jambo jingine.
Hapo sawa mkuu, ndio maana nimekufuata ili tulifanyie hilo jambo kazi.
Kwa sababu changamoto zote hizi tunazipata sasa hivi, hadi mjomba wako anajihusisha, anajiingiza kwenye hii vita.
Du.
Sasa kama mjomba wako kaingia kwenye hii vita, inabidi sasa na sisi tuingie na vita naye,
Ndio maana mkuu, mimi hapo sikupingi.
sawa?
Nakufuata wewe ili tupate ushauri tunafanyeje.
Kwa hiyo uko tayari mjomba wako tufanye chochote kile kwa mjomba wako.
Ndipo tayari. Yaani ule hata leo leo tumchinje.
Kijana kashakuwa mkakamavu.
Kashakuwa mkubwa. Wewe tulia ndani. Wewe umefuata nini huko? Rudi ndani huko. Ala, huyu atanizalilisha huyu.
Vipi tena huo?
Wewe chakula nimempa ndio nilikuwa nahangaika naye humo ndani. Ananisumbua huyu.
Ah, mwangalie bwana huyo, kuna majirani huyo.
Bado matanga bado hawajapitisha kwao. Yaani wakishapitisha matanga tu hapa kazi inaisha.
Ndio. Sema nini?
Tupate ile mifupa ya kule kwao.
Wewe inabidi umfungie huyo. Kuna majirani huku nje wambea mbea.
Hapa mtaa huu watoto sana hawajakuwa. Saa zingine naenda naye mpaka dukani hawamuoni. Anachukua vitu dukani na rudi naye ndani, hawana hata taarifa.
Ah, angalia bwana, mtakati kuna shehe pale.
Wapi?
Wamtegemea.
Bana, sikiliza sasa. Ili tushaliongea. Mimi najua nyi watu wazima.
Ndio.
Na ndio maana vikao vyetu tunakaga kama hivyo watatu tu, tunajenga vizuri, mambo yanaenda sawa.
Kweli. Kweli kabisa.
Tushapanga. Mjomba wako tumfanyie jambo.
Ndio.
Na sasa hivi natakiwa uwe naye hivi. Ili asijue kwamba kuna kitu kinaendelea baina yako wewe na yeye.
Ndio.
Sawa? Hata kama tunatengeneza kitu, watu kukubashiri kwamba wewe ndio umetengeneza, panakuwa na kazi kwa sababu unakuwa naye Bennett. Sawa?
Yaani kuhusu hilo ondoa shaka. Si unajua mimi mwenyewe nikiwa na jambo langu lazima nijipendekeze kwa mtu.
Yaani maji, chakula, ewa. Unamfanyia kila kitu, maji, chakula, nini?
Ndio.
Mjomba vipi umekula? Mjomba nikakuchotea maji ya kuoga.
Ndio.
Kumbe mpiga ngoma akili kichwani.
Kwanza leo sasa hivi tu napoongea naye, nikirudi naenda kumfulia vile vitisheti vyake vile aliviacha pale.
Ewa. Safi. Limeisha hilo.
Ndio.
Basi mkuu, sisi tukuage.
Sawa. Endelea.
Ah, sisi tunaenda bwana.
Mimi ngoja nipambane na hili jitu ndani.
Ah.
Jitu hili ndani.
Ah, kiongozi.
Ah, sema muangalie bwana huyo.
Ila nitamuuza kwa bei mbaya huyu.
Huyo.
Linafanya kazi japokuwa naliona liko hivi.
Ah, basi poa.
Dada, shikamo.
Mara ba mtoto mzuri. Mambo.
Poa.
Umepajuaje hapa?
Mimi napajua tu, ila nimekuja kukumbushia umfanyie Boka maombi, maana maombi yako ndo tiba ya Boka. Utachagua mawili, umfanyie Boka maombi ili apone, au umpuuzie aisha haya maisha anayoishi, na sitarudia tena kuja kukumbusha. Kati ya hayo mawili utachagua moja wapo.
Huyu mtoto hii mara ya pili ananiambia haya. Mungu nipe nguvu nimfanyie kakangu maombi.
Vipi mjomba?
Salama mjomba, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, karibu.
Muongea na dada yako.
Nimeongea naye, anaendelea tu vizuri kule.
Sawa, na bibi yako uliongea naye lakini.
Wote wazima.
Ila analalamika, yani kule paka ende mtu na nyie ndo mnapiga simu kumsalimia.
Hamna mjomba, mambo mengi tu.
Yaani wewe una mambo mengi kushinda bibi yako.
Hamna mjomba, nitamsalimia, nimekuelewa.
Tuache hilo. Hivi kakako anavuta bangi au kalogwa?
Kafanyaje tena?
Yaani mimi ananijia saa 6 za usiku kuja kunipiga kelele, oh, sijui dadangu umemsafirisha mimi bila mimi kuniambia hivi na hivi, mnanitenga ndo nini?
Afadhali wewe. Mimi jana alining'akia bado kidogo tu anipige.
Hivi yule anavuta bangi au ndo kichaa?
Mimi hata sielewi.
Ila dawa yake ipo jikoni.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Wema. Vipi sister?
Fresh.
Na tatizo nini mjomba?
Tatizo lipo. Mbona kama umevuta bangi?
Mimi sivuti bangi mjomba.
Kweli?
Kweli? Mjomba bora nilivyokukuta. Nilikuwa naomba msamaha kwa ile swala nililofanya jana, nimekufuata usiku nyumbani kwako. Nimeona kabisa nimekosea mjomba wangu.
Ah, kumbe ushaanza kujielewa kijana wangu. Sasa hivyo ndo inavyotakiwa. Ila ngoja nirudi kazini, tukikaa tutajenga vizuri.
Sawa mjomba. Sister, hamna kitu chochote nikusaidie?
Maji hamna.
Mjomba, naomba hela ngamchotee sister maji.
Ndo mbili si zinatosha?
Zinatosha.
Sawa.
Hapo.
Leo hii sana kukubali kirahisi rahisi kwenda kuchota maji. Una nini?
Msulikanzu.
Ah, vipi brother?
Mambo vipi?
Ah, kama kawaida.
Fresh.
Kama kawa.
Kwema?
Ah, kwema ndugu yangu tupo.
Mbona siku hizi haonekani?
Ah, brother mwanangu. Ubize, si unajua harakati za mtu mweusi.
Ah, na huku naenda wapi?
Ah, kuna mchizi naenda kumwangalia hapo chini hapo.
Ah, okay.
Ah, brother Hussein bwana, lile swala lako mimi nimeifanyia utafiti. Nilienda kuongea na bi mkubwa au sio bwana? Nimeongea naye. Kumbe bi mkubwa bwana kasikia tu tetesi. Inasemekana bwana nyie sijui mnahusisha masuala ya uchawi. Yaani sijui wachawi. Kwa hiyo alivyoisikia yeye kamaanisha. Unajua wazee hawana gadogo, unajua maana ndo anaanza kusambaza mitaani nini. Maana kakwambia kitu kama hiko.
Hivi Msulikanzu, kwa jinsi unavyonijua, mimi nafanania uchawi kabisa.
Mimi mwenyewe bi mkubwa ananielekeza kitu kama hiko, nimemkatalia kata kata. Nimemwambia sio kweli, kwa sababu mimi nakuelewa wewe brother, nakujua vizuri. Japokuwa tumeishi kwa muda mfupi lakini nakujua.
Hivi mbona haya masuala ya uchawi yanatambaa sana mtaani hapa? Eh? Ujue hata Dauzoni kaja nyumbani kwangu, watu wanaongelea kwamba mimi ni mchawi inabidi nihame.
Ah! Uame?
Isitoshe hata mke wangu anasumbuliwa sana. Wanaambia kwamba sisi ni wachawi. Aya, nakujaje yani? Sisi na uchawi wapi na wapi?
Mimi naona brother Hussein hapa kuna kitu kinachoendelea hapa katikati hapa. So bure. Mimi wewe nakuelewa vizuri japokuwa tumeishi kwa muda mfupi lakini mimi nakuelewa. Wewe una desturi hizo, hauna tabia hiyo kabisa yani. Mimi nahisi wanakusingizia tu.
Msulikanzu, inafika muda moyo unaniuma yani. Moyo unaniuma, nasingiziwa vitu ambavyo siwezi. Mke wangu kila siku anaumia ndani. Afu wewe mwenyewe unajua watoto wa kike Kuna maneno hawezagi kuvumilia
Ndio. kabisa.
Mpaka anajisikia. Anyway, sawa, haina shida.
Sema wewe ujue binadamu ujue. Hawakosi la kusema. Wasema wewe brother Hussein wewe kausha tu. Unajua binadamu akiamua kusema mwache aseme.
Sawa.
Ah. Hii kitu shabamba hii.
Aneti, kwa nini unajipendekeza kwa Karen wakati ule unajua ni adui yetu?
Sio kwamba najipendekeza kwake. Yule ni binti mstaarabu, anasaidia watu sana shuleni na pia hata nyumbani. Huwa anamaanisha nini kusema kwamba yule ni msaliti?
Yule ni mstaarabu gani? Yule ni msaliti, sio rafiki yetu. Huyu mwenyewe kashakuwa msaliti, katusaliti na anajua siri zetu zote. Namwambia Karen.
Wewe Sani, kwa nini unanichukia?
Ndio, mimi nakuchukia.
Hiyo roho mbaya itakufikisha wapi? Aneti, tuondoke asije akakufundisha roho mbaya.
Unajifanya kabingwa eh? Lakini nasema vita yangu haitoishia hapa, mpaka nitashinda hii vita.
Yule ni mtoto mdogo, alafu ni wa kike, hawezi kutushinda.
Sawa.
Karibuni wageni za saizi. Karibuni, mbona hivyo?
Hivi nikuulize swali, nyinyi mnajichukulia akina nani kwenye huu mtaa huu? Eh? Mnajichukulia akina nani kwa mfano? Sikiliza nikwambie, hamna kitu ambacho mtafanya nyinyi kwenye hii familia sisi tusijue. Sawa? Mnapokanyaga nyinyi, sisi tushanyanyua unyayo wetu. Sijui umenielewa? Bado watoto wadogo sana na bado mtaendelea kudhalilika sana kwenye hii. Na wewe, yaani nakwambia wewe ndio umejichanganya.
Kwani subiri kwanza.
Wewe si unajifanya mjuaji, wewe umejichanganya.
Kwani kuna shida gani? Mbona kila siku mnatufuatilia kwenye familia yangu? Kila siku.
Sikilizeni niwaambie, hamna kitu ambacho mtakifanya nyinyi sisi tusikijue. Sawa? Mnapokanyaga nyinyi, sisi unyayo tushaunyanyua muda.
Kwani tatizo ni nini? Eh?
Utajua tu kama kuna tatizo.
Kila siku mnanifuatilia. Amniache nikapumzika sasa. Siku hiyo tumekutana pale umeanza kunifokea. Sijui shida ni nini. Kwa nini yani inakuwa hivi?
Wewe utajua tu shida ni nini. Wewe unajifanya unavimba, unajifanya kila kitu unakijua. Hii tutakunyosha wewe.
Nyinyi siwaogopi, nyinyi sio Mungu mpaka niwaogope.
Unamsikia maneno yake? Unaongea jeuri, unamsikia anavyoongea?
Ni haki yake kuwajibu hivyo kwa sababu mmezidi kuifuatilia familia yake.
Siwaogopi.
Mmemsikia?
Anaongea nini?
Mnataka wenyewe kujibiwa hivyo na mtoto mdogo.
Sawa.
Maana kila siku mnanifuatilia na familia yangu.
Si umemwona?
Mnataka nini? Ndio nimemuona ni haki yake.
Sawa. Mmemsikia alivyojibu?
Tumemsikia.
Umesikia?
Ondoke.
Na wewe mama usiokuwa na aibu. Mama, nilikuwa na kuheshimu na kuchukulia kama mama yangu. Eh? Kwa nini unafanya hayo mambo lakini unaongozana hii mibaba ina roho mbaya?
Tatizo nyinyi muame hapa mtaani.
Wewe mama, nimekukosea nini mimi? Nimekuchukulia kama tena mume wangu amekuchukulia kama mama yake. Hivi una shida gani wewe mama?
Utajua tu kama umenichukulia nini.
Twende.
Utaipata.
Nenda bwana, tuwaogopi, tumewachoka na mtaani hapa hatuami.
Sawa. Sawa, amtuogopi. Sawa, cha moto mtakiona.
Na mwanangu sio kikaragosi.
Sawa.
Hilo.
Sawa.
Hilo.
Nitawarudia.
Hilo. Baba zima ovyo. Tuondoke mwanangu.
Odi.
Karibu. Nikajua amerudi tena, maana nilikuwa nakuja na maji ya moto.
Unajua amerudi tena? Wakina nani hao?
Kwani hujakutana nao huko juu?
Kutana nao wakina nani?
Hawa siku zote
Kwani kuna watu wamekuja hapa?
wamekuja. Yule mama nilikuwa ya siku ile, mama msuri kanzu kaja na yule mbaba nilikwambia nilikutana naye siku ile njiani, na mkaka gani sijui, wamekuja hapa wameongea, wamenichimba biti vizuri tu, maneno yao ndo yale yale.
Kwani pointi yao kubwa ni nini?
Ukiniuliza mimi sijui, sielewi kabisa.
Kwa anakuja anabwata bila sababu yoyote.
Na wamesema kama hapa tutahama, tutahama kwenye huu mtaa, tumevamia mtaa sijui na nini. Mimi hata siwaelewi. Ndo nikajua amerudi tena.
Hivi watu wana shida gani?
Mimi hata sijui kabisa. Wamekuja hapa wameongea, wametufokea na mwanao Karen hapa wameongea vizuri tu.
Yaani mpaka mimi nimewachoka. Nimewachoka kabisa.
Wewe hujachoka kama mimi. Yaani mimi ndo nimechoka kabisa.
Hapa nishaanza kuona tatizo. Huu mtaa sijui unataka nini. Hebu twende ndani.
Mkuu, hivi unaona Karen ataweza pigana vita na wachawi?
Kwa nini?
Maana naona umri wake bado ni mdogo.
Ndiyo ni mdogo, lakini nimempa nguvu ya kuweza kupambana na wachawi. Kwa hiyo kuhusu umri wake sio na wasiwasi.
Ah, Dazoni, rafiki yangu safi kwema.
Vipi mwanangu? Vipi mwanangu? Kama kawa. Vipi mwanangu Seni?
Safi kwema ndugu yangu.
Ah, si shwari.
Ah, shwari.
Majanga yaishi ndugu yangu.
Ah, si unajua binadamu tumeambiwa majanga.
Ah, ni kweli kabisa.
Bana, juzi jana kaja mshikaji mmoja hivi nyumbani kuhusu lile jambo.
Aha.
Bado analizingatia sana
Jambo gani tena?
kuhusu lile jambo la mwanao Karen. Si unakumbuka nilikuambia ile siku nimekuja nyumbani nikakwambia bana watu wanataka uame. Na hapa kaja kijana ananiambia habari hizo hizo za mwanao Karen. Alimkuta nyumbani usiku anamwakia.
Hivi rafiki yangu Dazoni, watu wa mtaa wananitakia nini mimi? Naona hivi wanamweka mke wangu kwenye hali gani? Eh? Yaani mambo yamenizidi ndugu yangu.
Bana, wanadamu hawaishiwi na mambo ndugu yangu. Sasa mimi la msingi ambalo mimi nililokuja kukuambia, yani nilikopo mguu huu unatoka unakuja kwako juu. Kwamba bado lile swala la kuhama unahitajika uhame kwa haraka sana. Kwa sababu huku la kuelekea naona matatizo yatazidi kuwa makubwa.
Sasa mwenyekiti, uko serious? Mimi nihame kabisa?
Whatever, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, siwezi mimi nikakuona unaingia katika ubaya alafu nikakuacha. Ila kikubwa kuepusha shari, inabidi uhame ili uweze kutengeneza amani kati ya hao watu wanaokufuatilia, kwa sababu hujui nani mbaya kati ya hao. Ila kiustaarabu, kama ndugu yako na rafiki yako, na unavyonijua mimi ni mjumbe mwenyekiti wa mtaa huu, watu wananiheshimu, jua kama ni mtu ambaye ninatoa misaada hapa mtaani. Sasa mimi niliomba uhame, at least ukatafute hata sehemu jirani jirani hapo ukae, ili kuepusha huu msongamano wa watu.
Mwenyekiti, nimekuelewa.
Ah, oh, Naima. Samahani, naomba kuongea nawe tafadhali.
Shikamoo mwalimu. Wewe mwalimu vipi, mbona niangalia hivyo?
Hamna. Na mbona tunazeeshana mapema hivyo eh?
Nakuzeshaje kati napaswa kukuamkia?
Hapana, hizi ni ndevu tu. Isitoshe hata mbuzi anayo. Alafu huenda hata wewe pia hapo utakuwa umenipita hata miaka.
Hapana, sijakupita miaka.
Anyway. Unajua nina uwezo wa kuongea na mwalimu wako wa darasa la 6 akufelishe mitihani au akufaulishe mitihani. Je, niambie unataka kufeli au unataka kufaulu?
Nataka kufaulu.
Sawa. Kuna sharti hili moja tu.
Sharti gani mwalimu?
Sawa. Ni yale yale tu ya siku zote tunazungumziaga, eh? Wewe ni mtu mzima, unaelewa. Kwanza nikikuangalia mtoto ulivyokuwa na mguu, shepu, kiuno kipo nini, chuchu konzi na ilo jicho lako mwenzio ndo kabisa nakufa.
Mwalimu, mbona sikuelewi unaongea nini?
Sasa ni kipi usipokielewa? Unajua kipindi cha nyuma hapa kuna mwanafunzi mwenzio alikuja kwangu kaniambia, mwalimu, mimi nataka kufaulu. Nataka kufaulu mwana. Nikamwambia basi kuna sharti hili moja. Akayafuatisha masharti na fresh akafaulu, sasa hivi yuko mbali. Fursa hiyo. Wewe nikubalie tu, hamna shida. Alafu na kuhusu vicheche 500, ukija saa 2 shuleni nitakuwa nakupatia shilingi 1000, 2000, 5000, 10,000. Hiyo kwangu sio hela. Hamna shida, mimi nitakuwa nakupa. Hela kwangu kitu gani bwana?
We mwalimu, umekuja kufundisha wanafunzi au umekuja kutongoza wanafunzi? Jele itakuwa.
Karen. Jambo.
Jambo. Shikamoo mwalimu.
Ai, marahaba. Jambo.
Jambo. Mwalimu, naona ungedili na kutupa elimu, ila hayo mambo mengine unayoyataka yatakupeleka pabaya, na sio wewe tu. Walimu wengi wana tabia za kuharibu wanafunzi ndoto zao.